Musa Ndekelo, tuanzie hapa. Nadhani unafahamu kile ambacho kimetokea kule Mwanza na watu wengi wamefuatilia taarifa zile juu ya mume ambaye amempiga risasi mkewe. Inakadiriwa kwamba amempiga risasi 7, lakini baadaye jioni inatoka taarifa nyingine kwamba yule aliyomuua mkewe naye mwili wake amekutikana amejiua. Sasa hili kisheria likoje? Kwa sababu mtuhumiwa naye amefariki kwa kujipiga risasi ama la. Tutaka kufahamu kwamba kisheria hii ikoje? Kesi ipo mahakamani?
Yes, kesi inaweza kupelekwa mahakamani. Kesi inaweza kupelekwa mahakamani na hadi pale upelelezi ambapo utakamilika, maanake kwamba polisi wakajiridhisha au upelelezi ukajiridhisha kuona kwamba yale mauaji yametokana na nini. Na huwa inatoka ripoti kutoka kwa wapelelezi wakieleza au polisi wakieleza kwamba sababu ya kifo hicho ni nini. Haya mambo huyo yana mambo yana vitu vingi.
Okay.
Manake ikitokea kesi ya namna hiyo, mimi na wewe hatujui yule mtu ndani alipokuwepo mle. Na ndio maana hata ikitokea wanasema mtu kachomwa na kisu, huwa hawasemi direct kwamba kisu, wanasema kitu chenye ncha kali, kwa maana ya kwamba hatukuwepo wakati wa tukio linatendeka, ila kulingana na jeraha ambalo limekutwa inaonekana kwamba lile jeraha limetokana na kitu chenye ncha kali, iwe kisu, panga, mkuki na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo tunaposema kwamba yeye ameua na yeye akaamua kujiua, kuna sababu nyingine nyingi ambazo zinaweza zikachunguzwa ili kuweza kubaini kweli hili ndilo au sio, lakini kesi ni lazima iende ifike mahali inafunguliwa, inakuwa mahakamani hadi pale itakapo thibitika kwamba sio. Ni nani muendesha kesi? Nani anakwenda kuendesha hiyo kesi?
Ndio.
Kama ni ndugu wanaweza kwenda, lakini jamhuri pia inaweza kaendesha hiyo kesi, kwa maana ya kwamba kuleta ushahidi kuthibitisha hilo. Kwa nini nasema namna hiyo? Unasema kwamba amemuua mtu, amemuua mke wake kwa kutumia bastola. Je, bastola ni ya nani? Hilo la kwanza. Maanake lazima kuanza kujiuliza hii bastola ni ya nani? Alipata katika mazingira yapi?
Okay.
Kujiridhisha. Sasa kama hamtojiridhisha, maanake mauaji kama hayo yanaweza yakawa yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea kulingana na namna ambavyo yule mtu amemiliki hiyo silaha, kwa sababu umilikaji wa silaha pia kuna utaratibu wake ili mtu aweze kumiliki hiyo silaha. Sasa yeye ameipataje? Je, hiyo silaha ambayo ametumia kwa ajili ya kumuua mke wake alikuwa anaimiliki kihalali?
Ndio.
Kama ndiyo sawa, kama sivyo maanake ameipata wapi? Ndipo upelelezi unakoendelea. Kwa hiyo kule ambako imepatikana, maanake sasa huyo mtu sasa naye anatakiwa kufuatiliwa na kuweza kujua vyanzo vingine. Kwa hiyo niseme tu kifupi kwamba kesi kama hii sio kwamba kujiua kwake ndio inakuwa mwisho. Hapana, itachunguzwa kujulikana chanzo na kujiridhisha namna mauaji ambavyo yametokea. Mara baada ya mahakama na uchunguzi ukajiridhisha, ukapata matokeo ambayo hayana shaka, hayatii shaka yoyote kulingana na mauaji hayo, inaonekana pale ilipotokea mauaji, muuaji na muuliwaji ndio imeishia pale, basi jalada itafungwa na kesi inaishia hapo. Lakini kama kutakuwa kuna vielelezo vingine ambavyo vinaeleza kwamba kuna changamoto au kuna sababu ya kifo hicho ambacho kimesababishwa na watu wengine, maana yake ni lazima sheria ichukue mkondo wake kuwafuatilia wale wengine ambao wamechochea hadi kifo kinatokea. Mfano, Kivuyo, mimi nilikuwa napigana na mtu.
Okay.
Wakati napigana naye, wewe umekuja unaniambia, asikubabaishe huyo bwana, shika kisu hiki. Wakati napigana naye nikachukua kisu ukanipa, nikamdhuru yule mtu akapoteza uhai. Manake alafu nilivyoona mimi nimeua na mimi nikajiua. Manake wewe ni lazima utahusishwa kwenye hiyo kesi kwa kuchangia yale mauaji.
Okay.
Japo mimi nimeua na mimi nimejiua, lakini wewe uliniletea silaha ya kuua. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kesi ishie pale. Manake yule ambaye ameleta hilo pia, yeye pia naye ni miongoni mwa watuhumiwa ambao wamesababisha mauaji. Hilo moja. Mbili, labda umetokea moto shuleni, umetokea moto sehemu yoyote ile, umepelekea mpaka kifo cha watu. Ni nani ambaye amechoma? Ni nani ambaye moto umetokana na nini? Na ndio maana unasikia kwamba subiri, tunafanya uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo au chanzo cha ajali hiyo, Ni kubaini ili kujiridhisha kuona, je, haya ambayo mauaji yametokea yametokea tokea vipi, na je, matatizo ambayo yametokana na hii ni kweli ya asili, yani kile kitu chenyewe kabisa by nature, au yamesababishwa na mtu?
Ndio.
Kwa sababu hadi mtu kumtia hatiani, wanasema sheria inasema kwamba ni kujiridhisha pasipokuwa na shaka ya aina yoyote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama umejiridhisha pasipokuwa na shaka ya aina yoyote, ndio hakimu, judge, anaweza akatoa hukumu yake kuipeleka upande mwingine na akatoa haki kwa upande mwingine. Lakini sio tu kwamba haki au hukumu inatolewa kwa maelezo tu juu juu hivi ya nadharia. Hapana, ni lazima afanyiwe uchunguzi na upembuzi wa kina.
Musa Ndekelo, hivyo sasa ikigundulika kwamba huyu aliyomuua mke wake silaha alikuwa anamiliki kihalali na yeye mwenyewe ndo ameamua kujitoa uhai, kesi itakuwa na msingi wowote wa kuendelea?
Haitakuwa ina msingi wa kuendelea.
Kama hakutaonekana mtu yoyote ambaye amehusika kwenye kuchochea yeye kumuua mke wake?
Kwa mantiki hiyo sidhani kama kutakuwa kuna msingi wowote wa kuendelea mara baada ya uchunguzi kufanyika. Sidhani kama kutakuwa kuna mantiki yoyote ya kuendelea na shauri hilo. Maanake kwamba shauri linakuwa limeshafanyiwa upembuzi wa kina, lakini tayari majibu yamepatikana kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amehusika katika mauaji hayo. Na bila shaka kuna sauti ya mama. Mama alizungumza, mama mzazi wa yule binti. Mama mzazi wa yule binti alizungumza namna ambavyo ilitokea, na ukiangalia sasa maana yake ni kwamba yule mwanaume tayari alikuwa na, kwa maelezo ya mama, ambayo nimesikia kwenye vyombo vya habari, ni kwamba kwa maelezo ya mama yule mwanaume tayari alikuwa na nia ovu. Nia ovu ni ile ya kunuia, kusema kwamba nitakuja kukufanya kitu fulani kibaya, aidha nitakuja kukuua, alafu baadaye ukaja ukatekeleza yale mauaji, tayari utahesabika kwamba wewe ulidhamiria kufanya hivyo. Katika maelezo yake mama alisema kwamba alishawahi kupigwa mtoto wake na kitako cha bunduki mpaka kupelekea kuzimia. Kwa hiyo katika hali kama hiyo sasa, na akamwambia kwamba iko siku nitakuja kukuua, na kweli imetokea kumuua. Kama ingetokea huyu dada au huyo dada aliyeuawa angetoa taarifa mapema, maana yake tayari yule mwanaume angekamatwa na kuweza kuhojiwa zaidi kulingana na kauli ambazo amezisema, kwa sababu tayari anatishia uhai wa mtu mwingine.
Sawa, Musa Ndekelo, tufahamu kidogo tu kwa sababu hili pia limetokea na limeibua hisia nyingi za Watanzania wengi.
Ndio.
Ikitokea huyu aliyemuua huyu mkewe naye amekutikana ameuawa, lakini ikaja kujulikana kwamba naye aliuliwa baada ya kutenda tukio lile, kesi ipi itakwenda mahakamani kabla ya nyingine? Kwamba huyu
Zote zinakwenda. Ndio.
aliyemuua mkewe naye kajiua, sawa, lakini uchunguzi ukaonekana kwamba ni kuna watu walihusika kumuua yeye baada ya kumuua mke wake.
Ndio.
Kesi ipi itatangulia kwenda mahakamani ifuate nyingine?
Na ndio maana nilikwambia pale mara ya kwanza nilisema kwamba kesi hiyo ya kwanza ni lazima iende mahakamani.
Ndio.
Inapokwenda mahakamani kwa ajili ya uchunguzi, kubaini kifo ambacho au vifo ambavyo vimetokea, je, vina uhalali? Nikiwa na maana ya misingi kama hiyo. Huyu ambaye ameenda kujiua ni kweli amejiua au ameuliwa? Kwa hiyo ni jukumu la wapelelezi wao kuweza kubaini hilo.
Na ikibainika sasa
Kwa hiyo kesi ipi itangulie? Manake shauri la kwanza la mauaji litakalotangulia mahakamani ndilo litakalokuwa la kwanza. Manake lolote la huyu kuuliwa na la huyu kuua, lakini wakati linasikilizwa, manake matukio haya yanashabiana. Huyu alipoua naye akaenda kuuawa, kauawa na kina nani?
Ndio.
Kwa hiyo itaanza kuzungumzwa au itafuatiliwa sasa kesi yule nani ambaye kamuua yule, kwa sababu hakuna sehemu ambayo inazungumzia katika makosa ya kijinai, sura ya makosa ya kijinai sura 16, hakuna sehemu ambayo anasema hivi mtu akiua na wewe uue. Haipo. Haipo. Badala yake ni kwamba kama mtu akiua, maana yake unatakiwa kupata sheria zinasema nini, atafikishwa mahakamani, atakapokutwa na hatia, basi hukumu itatokana na kosa ambalo amekutwa nalo.
Tofauti na kusema kwamba masuala ya sheria, watu wafahamu kuhusu masuala ya kwenda kuoa, kwa sababu Kivuyo nazungumza haya kwa sababu changamoto nyingi sasa hivi zinatokea, mauaji mengi yanatokea ya mume na mke au watu ambao walikuwa kwenye mahusiano.
Ndio.
Lakini watu wanatakiwa kuyafahamu mambo kadhaa wa kadhaa kabla ya kuoa au kuolewa. Huu ni ushauri wangu nawapa bure. Ni vyema ukafahamu jambo ama mambo kabla ya kuolewa na kabla ya kuoa. Mimi ni msomaji wa vitabu. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa na Dr. Gary Chapman, Bwana Chapman kama unamfahamu. Aliandika kitabu chake kimoja kinaitwa Think I Wish I Didn't Know Before We Go to Marriage. Maanake mambo ambayo yanatamaniwa au ambayo unatamani wewe kuyafahamu bila kabla ya kwenda wewe kuoa.
Kwenye ndoa.
Yes. Na jambo la kwanza ambalo mimi nakufahamisha leo msikilizaji ni kwamba usioe kwa sababu ya sex.
Okay.
Sex haina nafasi kubwa sana kwenye ndoa. Na jambo la pili, kwa maelezo zaidi siku nyingine leo kusiona na nafasi, niseme tu hayo mambo machache. Jambo la pili ni wasema unatakiwa wewe ujitunze kuto kufanya ngono kabla ya ndoa.
Ndio.
Lakini kujitunza kwako kuto kufanya ngono kabla ya ndoa haikuhakikishii kwamba ndoa yako itakuwa na furaha na mafanikio.
Ndio.
Unaweza kujitunza lakini bado pia ukakutana na ndoa mbovu, na unaweza kujitunza ukakutana pia na ndoa bora. Watu wengi wanaumia kutokana na hili kwamba nimejitunza alafu mume wangu badala ya kutulia atulii, anaenda kuchepuka nje. Anapochepuka nje, maanake na wewe sasa unataka uanze tabia ya kuchepuka nje, kuanza kumlipizia kisasi, kitu ambacho sicho, maanake unatengeneza jambo lingine. Lakini jambo lingine, wanasema love itself is not enough. Lazima wewe ujijue wewe mwenyewe. Kama hujijui, wanasema upendo pekee haujitoshelezi, yani kwamba ati nampenda tu hivyo basi. No, lazima wewe pia uwe una kitu cha ziada cha kufanya. Yaani uwe navyo vya kufanya kwa ajili ya kulinda huo uhusiano wenu. Hautakiwi kuangalia upendo peke yake. Hii ni kusema kwamba unaruhusiwa kuolewa ama kuoa na mtu unayempenda, lakini sasa haitakiwi kiwe kigezo pekee cha kuzingatia hilo.
Sawa.
Lakini jambo lingine, upendo unaweza ukafa.
Ndio.
Mtu anatakiwa afahamu hilo. Upendo ndani ya ndoa unaweza ukafa. Ni namna gani pia kuweza kurudisha? Ni namna gani mambo anatakiwa kuyafahamu? Haya ni masuala mapana sana sana sana. Natoa kwa uchache kutokana na nafasi ya radio, lakini niseme tu kwamba kuna mambo mengi sana ya kuzingatia kwenye ndoa. Na lazima pia jambo lingine la kujazia, mchukuliane madhaifu yenu. Mbebane madhaifu yenu. Kivuyo, wewe unakwenda kumwoa binti wa watu ambaye amelelewa katika malezi ya kijeshi.
Ndio.
Lakini wewe umelelewa katika malezi ya mboga saba.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Maana yake ni kwamba mtakapokutana nyinyi pamoja, msije mkafikiria kwamba mtakuwa na tabia zinazoendana. Mtakuwa na tabia ambazo zinakwenda tofauti, ambazo hizo tabia kama zinakwenda tofauti, wewe kama mtoto wa kiume na yeye kama mtoto wa kike, mnatakiwa kuyaendesha maisha yenu kwa hekima, busara na upendo.
Ndiyo.
Mara nyingi wanaume huwa wanajihisi wao ndio ni sahihi zaidi kuliko wanawake. Yaani mwanaume ndani ya ndoa huwa anajihisi yeye huwa hakosei.
Ndio.
Narudi tena kwenye vitabu vya Biblia. Adamu alipopewa ile bustani ya Eden kwa ajili ya kuweza kujihudumia, lakini baadaye akaambiwa atapatiwa msaidizi wake ambaye atakuwa naye. Neno msaidizi haimaanishi hana nafasi ya kushauri, lakini Biblia pia iliendelea mbele zaidi ikasema nitakupatia msaidizi wa kufanana naye.
Naye.
Maanake wewe unatakiwa ufanane na huyo, maanake pale imeweka iko mpo sawa.
Na ndio maana mtakiwa kufanana. Sasa usijichukulie mwanaume ndani ya nyumba au ndani ya ndoa kwamba wewe ndio una maamuzi au wewe ndio final say. No. Final say kwa maana ya kwamba hata mkeo akiwa na neno la busara, akiwa na neno la maana, unaliona la kijinga kwa sababu tu ya wasema ubinafsi. Jambo hilo sio sahihi. Na tuchukuliane madhaifu yetu, kwa sababu kila mtu amekuzwa katika malezi ya kwake ya peke yake, lakini leo tunatakiwa tukutane, tuwe kitu kimoja, tutengeneze familia yetu, tunatakiwa tuendane.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia sana, kwamba kulia madhaifu ya mwenzako kama fursa ya kuweza kujifunza na kuweza kumrekebisha ili aweze kuwa bora na kuwa bora zaidi. Kitu bora kinatengenezwa na wewe mwenyewe, na kitu kidhaifu au kibovu kinatengenezwa na wewe mwenyewe. Ni namna gani ya kuweka mazingira ya kuyatengeneza. Na sisi wanaume tunapoona tunamrekebisha mwanamke haelewi, angalia unatumia mbinu gani ya kuweza kumuelewesha ili aweze kukuelewa. Haijalishi mke wako unasema anachepuka, mume wako labda anachepuka, ni njia ipi ambayo unaitumia wewe kumwelekeza mumeo? Kama unatumia njia ya command, wanaume mara nyingi by psychology hawapendi kufokewa. Sasa kama hawapendi kufokewa na wewe unamfokea mumeo, maana yake never ever hawezi kuirekebisha. Badala yake utatengeneza kiburi ndani ya nyumba. Kama alikuwa anarudi saa 4 atarudi saa 7 kwa ajili ya kukomesha na kuonyesha umwamba wake. Tumia busara, hekima, maneno mazuri laini yenye unyenyekevu mzuri, atakuelewa.
Ndio. Sawa.
Otherwise utakuwa unatengeneza kitu kibovu zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tu niishie hapo kwamba wakati watu wanaingia kwenye ndoa lazima wafahamu mambo haya ili kupunguza vifo na changamoto nyingine ambazo zinatokana katika mahusiano. Watu wanaingia kwenye mahusiano kwa miemuko ya hisia, kitu ambacho kinakuja kupelekea baadaye madhara kama haya, kwa sababu ukija kupeleleza baadaye unaambiwa wivu, lakini wivu huu ni afya ya akili. Yaani watu wameshindwa kukaa kufikiria hiki ambacho nakwenda kukifanya kina faida gani, kinaleta impact ipi kwenye jamii, kuna madhara ambayo yanatokana na kifo chenu. Ninyi mmejua wawili, kuna watoto wenu ambao wapo hapo duniani, hawa wataishi vipi? Kwa hiyo ukianza kufikiria vitu mbalimbali, basi utaanza kujua kwamba okay, niishie katika misingi hii na hii na hii na hii. Especially katika binadamu, kisaikolojia wanasema kila binadamu ana kichaa. Yaani kila binadamu ana kichaa. Kichaa chake kinakujaje? Ni mara baada ya kukasirishwa.
Sawa.
Kwa hiyo mara baada ya kukasirishwa, wewe unakuwa una kichaa chako.
Ndio.
Sasa kile kichaa chako kina tiba yake. Tiba yake ni ipi? Yule ambaye anaishi naye, unaishi naye wewe, lazima ajue namna ya kutibu kichaa chako. Asipojua namna ya kutibu kichaa chako ni changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wanandoa tuwe makini.
Sawa, nikushukuru sana wanandoa na wale ambao wanatarajia pia kuingia kwenye ndoa, si ndio maana yake?
Na wewe pia.
Asante sana Bwana Musa Ndekelo. Huyo ni Musa Ndekelo kutoka Kilosa Paralegal Society akitujuza mambo mengi na namna ambavyo sheria inavyofafanua baadhi ya mambo. Lakini umesikia kama ambavyo ikitokea mtu aliyeua naye kajiua na kesi ikaenda mahakamani na ikagundulika kwamba tayari hakuwa na mtu yoyote ambaye alimshinikiza kufanya kitendo kile kabla ya yeye kujiua, basi hapo kesi inafutwa kama ilifunguliwa mahakamani. Huyo ni Musa Ndekelo. Kwa mengineo mengi zaidi tutaendelea kujiunga naye tufahamu mengi zaidi yanayohusu sheria. Ni kushukuru sana Bwana Musa Ndekelo.
Shukrani sana, nakutakia siku njema kiongozi.
Asante sana.